Washikaji tu. Rozi na Mara sina habari na Naomi wala Salama. Vile alinitesa ndio kisa cha kutompenda Koku wala Setu.
Noma sana, niko na mtaalamu anaitwa Jackie 47 HD Video Library and Phone Accessory. Anakupa habari njema kabisa akiwa anatokea pande za Pasiansi, na huyu jamaa anakupa habari kama zifuatazo.
Ndio Samira mtoe kachichi ni washikaji tu.
Noma sana washikaji tu hao.
Rozi na
Miendelezo ya movie zote Kibongo, Kihindi, Kikolea, Kizungu za madj wote wakali. Jumatatu napata pale kwa bwana Jackie 47. Pods, Bluetooth nini, USB pale zinapatikana, earphone, headphone.
sije nikachanganya.
Yani babake zile OG.
Ni sana Esther na Suzi wa
Alafu bei poa namna hiyo yani. Ukitaka fast charge extension, flash disk, memory card, mtaalam Jackie 47 anakupa habari nzuri kabisa kwamba device kama hizo zinapatikana pale.
magorofa nitoke
Location ni moja tu, Pasiansi Mashineni, kabla na Gorofani, unampata.
makumbusho nende zangu Kenyama
Kwa wakazi wa maeneo hayo msihangaike sana kwenda mbali.
kwenye
Pale mnapata huduma ya uhakika. 0629648530, 0760763335 pia unampata.
tikali baba mama
Zingatia tu huyu ni Jackie 47 HD Video Library and Phone Accessory.
tajiri kama Mira Masa, nusu mbongo nusu Msomali, na kwenda kumpadilia Kinata na geuza gari, nikaendelee na Sinza na Mbezi mpaka Kunduchi, Ereto Sinza Mbezi Shakila Tamo Kunduchi, nadhani shanelewa demu.
Okay, mambo ni mazuri sana, tunaachana Jmo, tunaendelea. Mzee alikuwa anaumia sana. Mtoto wake katika hali. Bana, hivi umefanya nini? Nini wewe? Tumecheza kwa masaa yote. Santino yule bwana eh?
Santino!
We Santino, mtoto akishua Santino, nini kimetokea kwa Elka? Tumesikia.
Nakikiramay.
Na kutoka mioyoni mwetu tunakupatia pole ya msiba. Kama unahitaji mtu wa kuzungumza naye, tuko hapa kwa ajili yako. Santino akaona nini? Tia wazimu tu. Santino! Ligoli kaja wewe. Ni mnafanya nini?
Niyo nga si Santino.
Shenzi, mnaendelea kumsumbua sumbua Santino, mnamcheka cheka eti eh? Mtu anaomboleza mnamcheka cheka. Ambia hapana, tunampatia pole ya msiba Mr. Rigoli.
Kiramay kayo sa mga
Pumbavu, mnavunga mnaomboleza.
niyo doon ah.
Shenzi kabisa. Yaani jamani, mtu ashali mpaka watu wa mtaani kwake. Ndio maana unajikuta mtu usaidiwe hata ukipata shida. Yaani mtu anakuwa mkorofi mpaka watu wa mtaani kwako hutaki kuongea nao vizuri. Jamani, hii ni too much. Jamaa anakuja anaanza kupata kumbukumbu alizokuwa nazo kwa muda mchache na yule bibie ndani ya nyumba hii. Mapenzi ni ajabu sana. Mtu akiondoka ndipo najua umuhimu wake indeed, yani kwa uhakika zaidi, yani kwa haswa. Hata kama ulikuwa unaona umuhimu wake upo sawa, lakini akitoka ndio unajua kumbe gepu lake liko hapa. Ndio ujue kwamba Mungu kila mtu kampa uzuri wake, kampa kila kitu. Anakumbuka Elka, unajua nini?
Situation.
Hali haikuwa nzuri, lakini nina furaha kwamba nilikutana na wewe.
Masaya ako nakilala kita dahil sa'yo na rin
Umenifanya nitambue kwamba nina mengi ya kupambania na na kitu cha kupambania kwenye maisha yangu.
sa iyong buhay.
Kwamba umenipa sababu ya kuishi ya maisha yangu, kwamba kuishi kwangu mimi kuna sababu.
I'm glad I'm
Nashukuru Santino, nimefurahi nimekutana na wewe. Anakumbuka alipokutana naye ilikuwa ni klabu, mtoto fulu kubanjuka, fulu yuko haya, anatumia madawa.
Ikaw yung kasama.
Ndio hivyo, nikiwa sina familia najua uko karibu na akampiga bunge la busu. Na hapo ndipo mtu na binamu yake wakatengeneza kiumbe ambacho Mungu ndio hivyo aliona hiki hakiwezi kuja kuishi cha damu moja.
Ano yung kakampi ko eh.
Ame wewe ndio hivyo, ulikuwa peke yako ambaye uko upande wangu. Anakumbuka yale maneno ya mtoto. Anakumbuka hadi kipimo cha mimba kile kilibaki hapa katika hiki chumba. Mara ya kwanza yule mtoto anakuja kupima, anagundua yuko mjamzito. Akamwambia na mimba.
Dinadala mo.
Akasema nitabeba jukumu la kulea huyu mtoto na sitaki kukupoteza wewe. Mwanaume akaamua kumpenda yule bibie.
Alam ko kakayanin ko lahat.
Santino kumbuka alikuwa anampenda mwanamke mwingine, lakini baada ya kuona huyu mwanamke amepata ujauzito ilibidi augeuze moyo na akachagua kubeba jukumu la kumlea huyu bibie pamoja na mtoto ambaye alikuwa hajazaliwa. Lakini bado bibie naye alionyesha kumjali.
At magdusa.
Hakuwahi kukubali kuona Santino anateseka.
Pinapangako ko.
Na Santino alikubali kuvumilia kuteseka kwa sababu ya yule mwanamke na yule mtoto. Sasa hii ndio inavyouma. Ione tu kwenye TV, lakini ikikukuta utahisi utamu wake. Yani inavyouma. Kwa hiyo mshikaji bwana aliumia sana.
Dana.
Anasema sasa ndio hivyo, hatima imekuwa sometimes sio fair, lakini nashukuru Mungu kwa sababu hakutaka yeye ifikie huko. Lakini anakumbuka pia bibi alimwambia, samani, nilikuahidi familia nimeshindwa kukupatia. Kwa hiyo nisamee tu, lakini nataka uweze kuwa na furaha. Nakupenda mno pia kupita mfano. Kwa yule mtoto wa kike maskini alikufa akiwa anamueleza Santino anampenda mno, kwa sababu alimpa The purpose of life, yani umuhimu na umuhimu wa maisha, kuyajua kwamba kumbe nastahili kuishi, nastahili kuwa na familia. Wakati mwanzo hajakutana na Santino alikuwa ajui umuhimu wa familia kwa sababu mamake mwenyewe alikuwa amjali. Nitawafuta wote. Sasa jamaa anachokumbuka nitawafuta wote, yeye akajua na huyu jamaa ndo alirusha risasi, kumbe alirusha risasi mtu mwingine kabisa. Ndio maana naambiwa usilijua sasa na usiku wa kiza kinene. Anasema wewe Tangoli mshenzi, nitakuua. Anaanza kupiga na kuambia yao mabodibodi ya humo ndani, piga piga Santino. Santino amedata, ana hasira babake, inabidi amtulize. Anasema mshenzi kamuua babu yule, yule kamuua Elka, kamuua na mwanangu Tangoli, kabeba familia yangu baba, mshenzi ule mpuzi.
Hayop na yan eh.
Anasema yule mshenzi kabisa ameharibu familia yetu,
Ngayon naman, winasak niya yung pamilya ko.
amefanya leo kwako pia. Anasema hata sijui ni cha kufanya baba. Mpaka sasa nachofahamu ni kwamba nina chuki na Tangoli kwa kila alichonisababishia.
Kinakain ako ng...
Tulia mwanangu. Ni sawa mwanangu. Hizo hasira zitunze ndani, zitunze.
Hindi na kailangan, Tay.
Haina haja ya kuzitunza hizi hasira.
Erika,
Nitalipa kisasi.
napatay ko na si Tanggol.
Hata hivyo nimempiga risasi Tangoli, nimeshammaliza. Nimemuua yule shetani. Nimempiga risasi. Baba anashtuka, nini? Wewe umemuua Tangoli? Wewe Tangoli yule jini ambaye mimi sijakumuua umemuua. Anashtuka kidogo mzee. Wakati tunarudi sasa kwa yule shetani mwenyewe, shetani himself. Anasema exhale, yani toa pumzi nje. Namna hiyo. Huyu jamaa ana kalakana yake moja nzito sana na marungu kapa. Kaona hili rungu hili linampiga mtu.
Oo.
Rock boy anasema Tangoli bado.
Hintay ang
Nilikuwa nasubiria hili jambo kwa muda mrefu nilipe kisasi. Sasa nitafute kitu hapa, akaona kuna nyundo.
mga kasama mo.
Sasa natakiwa nianze kuwaadhibu nyinyi. Ana silaha nzito jamaa, utazani fundi, wakati yeye hata sio fundi. Ana minyororo, cheni, sijui nini. Yaani huyu jamaa bwana.
Rin alam
Yaani yeye mwenyewe ni ana mamizuka fulani ya kuua mtu.
ang gabing ito.
Yaani usiku leo naenda kuenjoy bwana. Yaani anaenjoy kumuumiza mtu. Huyu jamaa ni hatari.
Dahan-dahan kong
Kwa sababu taratibu taratibu nitakutesa, nitakugeuza mdoli mpaka utakubali show. Anahitaji kumgeuza mdoli bwana Tangoli, kumnyoosha, kumweka katika utaratibu safi. Barazito hili babake. Twende kazi. Moto hapa. Ni moto wa hatari kinoma noma. Jamaa sasa akapiga hesabu hapa, atawezaje kumuonesha show bwana Tangoli? Wakati huo Tangoli akiwa mjui. Sasa ana nguo zake huyu jamaa bwana. Akaona sasa ngoja. Ngoja nimnyoshe Tangoli leo. Yes, anafunga chizi. Huyu jamaa ni mwehu, ni lunatic, ni mwenda wazimu, demon, shetani, hafai. Sasa ana li maski fulani limekaa kama la ng'ombe hivi. Akaona hili ndio la kuvaa. Alafu nikilivaa hili kuna atakayenitambua. Wao wanamjua kama Bernard. Lakini sasa hajui kwamba anacheza na moto. Siku akimgundua huyu jamaa, anasema kifo, death. Niko tayari. Niko tayari mimi. Je, na wewe uko tayari? Haha. Ana wewe niko tayari. Haha. Come on. Wacha tukamue Tangoli. Anajiita yani kwamba Kivelo Dubwasha hilo anajiona ni mtu ambaye anaenda kuua mtu, yani anajiona kama ni Zeri mtu alo. Anajiita death, kifo yani. Sasa ana mpango kwa ajili ya kwenda kumuua Tangoli kwa sasa. Sasa wakati huo baba mtu akiwa katika stress za hatari, mtoto wake akiwa yuko kitandani hajielewi bado. Matumaini ni kwamba mwanae angalau azinduke. Sasa mzee akiwa ametoka nje kupungwa upepo kidogo, anakumbuka ahadi ya babake aliyoweza kuambia kwamba jamani, ninachowaomba mniahidi kitu kimoja kwamba mtalindana na mtapendana mno, msije mkatengana. Yaani kila mmoja mlinde mwenzake, baba mlinde mtoto, mtoto amlinde baba. Kwa hiyo jamaa anakumbuka,
Ko kung hindi kita nailigtas
na jamaa anasema samani baba, sikuweza kuokoa, lakini nitaitunza ahadi kama nilivyokuahidi.
sa'yo.
Nitawaangusha wote mmoja baada ya mwingine. Nitahakikisha kwamba Greros nitawafanya wanalipa kwa kila kitu, kwa yale madhambi yote waliotutendea sisi.
Ginawa nila sa Nagluklok sa...
Hakika nitahakikisha na wafyeka.
Kaya
We mpuzi, kamata hizo. Anakumbuka alivyompasua bwana Gustavo Gulelo.
Manda
Alimpiga risasi nyingi. Sasa jiandae bwana Roberto.
Unafuata wewe, you are next. Mzee anasema anayefuata ni Roberto, ndiye anaenda kumuua, lakini ghafla akahisi kuna kitu kimefanya movement hapa. Alafu hapa ni mafichoni, na akiangalia anaona mtu mmoja akakamata silaha nzito vibaya sana. Mzee akachukua bastola akashambulia pale kidogo, hao akasikia mlio wa risasi. Si wakahisi huko nje kutoka kuna shida, wakajua ni bosi Lamoni anapambana na kiumbe huko. Wakaona waende kumpa support, wakijua huku ndani kutakuwa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwa ni mtu mbaya. Kumbe wakati huo mipango ya mtu anaitwa Kifo ndio inaenda kukamilika. Mpango wa mtu anaitwa muuaji, mtu shetani, ndio mipango yake inakwenda kukamilika. Kwa hiyo Tangoli anabaki hana mtu anayemlinda. Sasa maisha yake yako hatarini. Wakati huo Tangoli akiwa ametulia zake hapa, alianza kuhisi kama sauti ya kiumbe anakuja. Kiumbe huyu alikuwa anakuja kama Israeli mtwalo. Balaa tupu mzee baba. Yes. Lakini anavyomuhisi ni kama yule jamaa alivyokuwa amevaa, ambavyo alikuwa anasema yeye ndio Kifo sasa, kama Israeli mtwalo. Babake amekuja na kwambia sasa ni balaa zito. Tangoli hana hili wala lile. Eh bana, yani anaingiwa kama na kitu, yani anapata, si unajua kama umesinzia hivi afu unapata mapicha picha fulani hivi ambayo hayaeleweki, eh? Sasa ndio Tangoli akakutana nayo mapicha picha mzee baba. Twende kazi.
Watakwaje
Nini hatima? Salia na mimi katika episode inayofuata.
Wenjo makumbusho utamwona amevaje.